Bana, karibu kwenye top 10 na leo nakusogezea warembo 10 ambao kiukweli kuanzia muonekano na kila kitu wenyewe hawana kasoro yoyote ile. Kuanzia namna ambavyo wanavaa, lakini pia wanafanya mambo yao, mahusiano yao. Yes, hiyo list ya warembo 10 kutoka nchini Tanzania ndio hii hapa naenda kukupatia saa hii. Mrembo namba 10 kwa mujibu wa vyanzo vyetu ni mwanadada Paula Kajala. Yes, ana shepu matata, ana sura nzuri, ana miguu yenye mvuto. Story behind Paula Kajala, alikuwa ni girlfriend wa Vanny Boy Rayvanny. Licha ya kwamba hapa karibuni kumekuwa na story za kila mmoja kumunfollow mwenzake. Hii ni baada ya Rayvanny kumfollow tena mpenzi wake wa zamani ambaye ni Faima na kuibuka story kwamba huenda mwanamama Paula amepigwa kibuti. Lakini huyo ndo mrembo namba 10 ambaye kwa mujibu wa vyanzo vyetu hana kasoro. Utatuachia maoni yako hapo chini. Mrembo namba 9 ni Faima. Huyo pia ni kisura huyu wa Vanny Boy Rayvanny, mzazi mwenzake. Yeye ana shape G, ana sura nzuri, lakini pia ana macho mazuri. Macho mazuri. Unajua macho mazuri, fanya kumfuatilia Faima alafu kayaone macho yake uje uniambie, je, nimemsifia ama anastahili kushika namba 9 katika orodha ya warembo ambao hawana kasoro yoyote ile ambao wapo hapa 255 nchini Tanzania. Mrembo namba 8 ni mwanamama Hamisa Mobetto, Hamisa Range, Hamisa Range. Ana sura nzuri, ana shape namba 8, akivaa anapendeza sana na yupo hot. By the way, story kubwa kumhusu Hamisa Mobetto ni mahusiano yake na rapper kutoka nchini Marekani Rick Ross. Yes, kumekuwa na story nyingi kwamba wana date hivi na hivi. Hapa katikati tulimsikia Mwijaku akikanusha kwamba hawadate, licha ya kwamba tumeona mwanamama Hamisa amepewa ndinga, wakasema hiyo ndinga amepewa sijui na jamaa gani Mkenya. Wadukuzi wa mambo wanasema hiyo ndinga imetoka kwa ndugu yetu Rick Ross huko nchini Marekani. Yes, ni mwanadada ambaye anashika namba 8 katika orodha ya warembo ambao hawana kasoro yoyote ile. Mrembo namba 7 ni Irene Uwoya, ana shape OG, and of course kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii watakuwa wanamuelewa Uwoya ndio mwanamke ambaye anatumia sana pesa kuliko katika ile Big Six ya wale wasanii wa Bongo Movie. Yeye ndio msanii ambaye anatumia sana pesa kutengeneza muonekano wake, lakini pia kuspendi madubai na manchi mengine mengi akiwa na cha wake Aristote. Asema Kanumba alipagawa. Lakini pia sifa ya Uwoya, ana mtoto mmoja anaitwa Krish, amezaa na mwanasoka ambaye sasa hii ni marehemu anaitwa Ndikumana. Kuhusu macho mazuri wenyewe mnaelewa watoto wa Kimeru hawa. Ana lips denda na miguu mizuri pia. Mrembo ambaye anashika namba 6 ni Kajala Masanja. Ni mrembo sana na ana shape. Of course huyu ni shemeji wa taifa. Hii ni mara baada ya kurudiana na ndugu yetu Makonde Harmonize, na amezawadiwa pale range mbili hatari. Wewe boyfriend wako amewahi kukupa range au umewahi kumpatia girlfriend wako zawadi yoyote ya gari? Utatuachia hapo kwenye comment section. Lakini kwenye orodha ya warembo ambao wanashika nafasi za juu zaidi nchini Tanzania na hawana kasoro yoyote ile, Kajala yuko nafasi ya 6 hapo. Top 5 sasa tuko na Nicole Joyberry. Huyu ni Vixen na ni Vixen ambaye alitokea katika video ya Harmonize, ile video ya Uno, yeah, everybody say Uno, yes, na video ya Bedroom, lakini pia amefanya tamthilia nyingi sana na amefanya surgery. Hii ni mara baada ya mambo kuonekana yanaenda ndivyo sivyo. Hiyo ni amefanya ili kidogo kujirudishia muonekano wake ambao umemuongezea mvuto zaidi. Kwa hiyo katika top 5 ya mabinti ambao warembo zaidi nchini Tanzania, namba 5 inashikwa na Nicole Joyberry. Yes, huyu ni Mtanzania pia. Namba usipagawe na jina hilo. Namba 4 ni mwanadada Yolo. Yolo huyu ni Mrwanda. Yes, ni Mrwanda na ni moja kati ya wanadada ambao of course sio Mtanzania lakini anafuatiliwa sana na Watanzania. Yani haipiti siku, yani kwenye page yake kwa kuta engagement inapoa zaidi ya watu 20,000. Fanya kupita kwenye Instagram account yake pale, alafu utatuachia comment. Je, Yolo na hao na hiyo orodha ambayo nimeitaja hapo juu ya warembo wengine hao ambao ni namba 5 hadi namba 10 wanamkuta Yolo kwenye chochote? And of course kwa mujibu wa vyanzo vyetu na ambavyo Yolo anafuatiliwa, ndo mrembo ambaye anashika namba 4 katika orodha ya warembo 10 ambao hawana kasoro yoyote ile, kuanzia muonekano, namna yao wanavyovaa, wanavyoendesha maisha na kila kitu kwa ujumla kama wakina dada. Mrembo namba 3 anaitwa Suleia. Yes, nimemtaja Suleia lakini tutamfahamu kama Sanchi World. Yeye bwana kwanza amebadili dini. Tutarudi hapo baadaye, tutaambiwa unaweza kubadili dini, lakini pia shape yake ina balaa. Sanchi World bwana.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Sanchi anafanya kazi gani? Sanchi mbali na masuala yake ya urembo anatoa wapi hela? Mbona anapendeza sana? Sisi wote hatufahamu, lakini fact ni kwamba Sanchi Wed yupo katika top 3 ya wanawake ambao hawana kasoro yoyote, wana mvuto balaa balaa. Yes, huyo ni mrembo Sanchi Wed ama kwa jina lingine anafahamika kama Suleia. Sasa wale warembo wawili ambao ndio wanashika nafasi za juu zaidi kwa urembo Afrika Mashariki hapa. Yes, tuko na namba 2, anaitwa, nataja kwanza initial, anaitwa VSA, VSK. Nafikiri atakuwa ni nani? Anaitwa Vera Sidika bwana, huyu ni mwanadada kutokea Kenya. Kwanza sifa mojawapo ya Vera Sidika, juzi kati tu hapa aliamua kwenda kuongeza shape. Hii ni mara baada ya kuona kwamba wadada wengine wamekuwa wakimtishia kutokana na shape zao, akaona sura ninayo, rangi ninayo, kilichobakia ni nini? Ni shape. Kwa kaenda kujiongezea shape, kitu ambacho kwa mujibu wa vyanzo vyetu kimemfanya ashike namba 2 katika orodha ya mabinti ambao wana mvuto zaidi na hawana kasoro. Yes, yuko Vera Sidika hapo. Sasa imefika ile time ya kuweza kumtambua mrembo ambaye anashika namba 1 katika orodha ya wanawake ambao wana mvuto zaidi. Yes, namba 1 wetu bwana, in fact hana kasoro kwa mujibu wa vyanzo vyetu. Sisi tumefanya analysis kadha wa kadha, tumefuatilia engagement kwenye page yake, namna watu wana comment, lakini pia tumefanya interview na watu mbalimbali wa urembo, wakatupa tafiti zao kwamba bwana 1 2 3. Basi kwa mujibu wa data ambazo tumezikusanya quantitative and qualitative, majibu ni kama haya. Mrembo namba 1 ni Poshi Queen. Yes, make some noise for Poshi Queen. Yes, in fact Poshi bwana hana kasoro yoyote, na kama utakuwa umeona kasoro kwa Poshi Queen utatuwekea hapo katika comment, lakini Poshi ni moja kati ya warembo ambao hawana kasoro yoyote, wana mvuto kinoma noma, na ushahidi wa hili ambalo naliongea, fuatilia tu ambavyo watu wamekuwa wakifuatilia katika page yake, namna ambavyo watu wamekuwa wakicomment, wakimuona Poshi Queen pale ameposti, utakuta comment pale down kwamba Poshi bwana mrembo, bwana Poshi 1 2 3. Poshi amekuwa akiwavutia mastaa wengi licha ya kwamba amekuwa akiwachomolea, lakini ni moja kati ya mabinti ambao ni warembo sana, na kila mwanaume ambaye hana pesa na anajiweza vizuri anatamani kudate naye. Ni mrembo ambaye kwa kweli ameviteka sana vichwa vya habari, ukiachilia mbali na masuala yake ya mitindo, lakini kwenye masuala mazima ya urembo kama urembo anastahili kushika namba 1 kwa mujibu wa vyanzo vyetu. Sisi tumejiridhisha kwa hayo. Sasa wewe kama shabiki yetu ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa namna ambavyo tumekuwa tukikuwekea hizi top 10 hapa, utatuambia hii sisi list yetu ndio hii kuanzia namba 1 mpaka namba 10 wanawake warembo zaidi. Nikupitisha tena juu juu, mrembo nafasi ya 10 imeshikiliwa na mrembo Paula Kajala, nafasi ya 9 ikaenda kwa Faima Pisi ya Vanny Boy, nafasi ya 8 ikaenda kwa Hamisa Mobetto, namba 7 imeshikiliwa na Irene Uwoya, namba 6 ni mwanamama Kajala Masanja, shemeji wa taifa, namba 5 iko kwa Nicole Berry, namba 4 ni Yoro wa Rwanda, namba 3 ni Sanchi Wed ama Suleia, namba 2 ni Vera Sidika kutokea nchini Kenya, na namba 1 imeenda kwa Poshi Queen. Tuandikie hapo katika comment section kwamba sisi list yetu ni hii, wewe list yako ya warembo wa 10 ambao unaona hawana kasoro yoyote ile, tuwekee hapo chini. Asante kwa kutusikiliza. Next time.